Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, leo ndani ya studio tumetembelewa na msanii si mchezo akiwa na mtu wake wa karibu ambaye ana act kama ama as a manager, na kikubwa zaidi alikuwa analalamika kuhusiana na kudhulumiwa ama kupigwa. So unajua pia kuna wadau fulani ambao wanataka kusapoti mziki lakini wanakuwa kama wasapoti vile inavyotakiwa, wanakuwa kama ni wapigaji hivi. Kumekuwa na hizo tuhuma nzito sana kwa mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa media, naweza nikasema na social media, anajiita mwenyewe DC wa Insta, Bwana Mwijaku. Na tukasema tutazungumza na huyu kijana, tuzungumze ni wapi ilikuwaje na nini kiliendelea, ili tumtafute pia Mwijaku aweze kutueleza kwa nini anafanya hivi na nini anatakiwa afanye ili kila kitu kiende sawa. Hawa wadogo wanahitaji kusapotiwa ili kwenda mbali zaidi. Mambo vipi?
Shwari brother, shwari kabisa.
So unaitwa nani?
Si mchezo, jina langu halisi Edson.
Edson.
Yes, Edson.
Okay, na brother unaitwa nani?
Anaitwa Francis.
Francis.
Yep.
Okay. Ili tukio sitaki tulipeke kikiki zaidi. Ni uhalisia. Kama nyinyi mmesema mmeshafanya jitihada za kumtafuta ujamaa lakini imeshindikana, na sisi ni wadau tu wa burudani, ni watu kati. Tunaweza tukazungumza na yeye akaeleza tuhuma zake, lakini tukamtafuta mhusika pia tukabalansi kilichotokea, sio kwa kiki. Mwijaku ulijuana naye vipi kwanza?
Mwijaku nilifahamiana naye tangu mwaka 2019. That time nilikuwa nipo na manager Steve ambaye alikuwa ni manager wa Mrisho Mpoto. Kipindi hiko nilikuwa mara ya kwanza kabisa nimeenda kufanya naye kazi kwenye Clouds Plus. Hapo alinipeleka kwenye interview, tukaingia makubaliano, tukafanya kazi. Lakini bahati mbaya kipindi kile kaja janga la corona. Baada ya janga la corona kuja, kazi zikasimama, hatukuweza kuendelea tena na kazi yoyote. So baada ya corona, Mwijaku tuliwasiliana naye kwamba tuendelee tulipoishia. Lakini akadai kwamba yupo katika Clouds TV kwamba anafanya kipindi cha wazee wa Mbwanga, sijui kile kipindi. So tukasema basi sawa, kibinadamu kweli muda umeenda, basi tumwache. So this time round tulifanya naye kazi kwa mara ya pili. Nimemchagua yeye kwa sababu nimemuona ni mtu ambaye ana potential kwenye Instagram, kwenye page, social media zote anafanya vizuri. So nikasema huyu ana potential, tufanye naye kazi kwa mara nyingine. Lakini kilichotokea ni kwamba ametudhulumu. Tumeingia naye makubaliano mazuri na meneja wake Mrisho, maana meneja wake ni mdogo wake na wanafanana hata kwa sura. So tukaingia naye makubaliano, kila kitu kwake kiko poa, lakini mwisho wa siku akatupiga. Na tukipiga simu hapokei, muda mwingine anakata, voice note hazijibu. Naona. Na mimi nikaona hii jambo likiendelea hivi, kuna wengine wanadhulumiwa, kwa sababu kuna wengi wanadhulumiwa. Kuna simu pia nimezipata, watu wengi tunadhulumiwa. Sio mimi tu, ni wengi sana. Huyu ndio mtindo wake. Na yeye kama mtu ambaye anapenda maendeleo, mtu anajiita kwamba yeye ni mpenda maendeleo, anatamani nchi vijana wafanikiwe, yeye ni mtu katoka si familia masikini, anatamani vijana waende. Alafu mwisho wa siku anakuja anafanya vitu ambavyo sisi vijana ambao tunaminyana anatufelisha, inakuwa inaumiza. Na ndio maana akasema ifike mwisho. Ifike mwisho kwamba lazima tuongee. Yeah, na tunaomba sana serikali, wizara husika iweze kuangalia, kwa sababu sisi wasanii ambao tupo wadogo tunapigwa sana na watu kama hawa. Mtu unaingia naye makubaliano vizuri, mwisho wa siku anaingia kingi. Hataki tena kutoka.
Okay.
Simu nampigia apokee. Kwa hiyo vitu kama hivyo kaka.
Imekurosisha kwa namna gani? Ni shilingi ngapi kwanza ulimpa?
Makubaliano yetu ilikuwa ni shilingi 500,000, kwa sababu mwanzoni alikuwa anataka milioni 1.5.
Kwa ajili ya nini hiyo?
Hiyo ni kwa ajili ya promotion. Kazi yangu mpya nilikuwa nimeizindua, na nikasema hii jambo yeye ndo alibebe, kwa sababu yeye ni mzungumzaji mzuri kweli, lazima tumwambie, tuseme kweli ni mzungumzaji mzuri. Lakini sasa makubaliano ya awali ilikuwa ni milioni 1.5. Tukasema hiyo milioni 1.5 kwetu bado ni kubwa sana. Akashuka milioni 1. Tukasema milioni 1 kwetu pia bado ni kubwa. Tunaanza sisi tuangalie. Tukamwambia sisi tunaweza tukatoa 500,000, yani huo ni uhakika. Akasema ina neno, 500,000 tutafanya kazi kwa mwezi mzima. Nitaposti, nitajirekodi, kujisnap, naweza nikatuma posti picha yako, yani matukio mengi mengi kwa mwezi mzima.
Ndio mlikubaliana hiyo?
Hayo ndio makubaliano. Hayo ndio makubaliano kabisa.
Ulikubaliana na manager ama msanii mwenyewe?
Nilikubaliana na Manager, kwa sababu manager alikuwepo pale.
manager ama Mwijaku mwenyewe?
Na manager ndio ambaye tume negotiate naye deal zote hizi. Umeona? So manager akaongea na Mwijaku na kwamba sawa tutafanya kwa mwezi mzima. Na ilikuwa baada ya wiki moja hivi alikuwa kaposti, alikuwa na Fred Vunjabei, alikuwa ameiposti hiyo post. Unaona? Akadai kwamba hii tunatengeneza kiki. Unaona? Lakini baada ya mwisho wa siku akaitoa kwenye post. Akidai kwamba sijui kina Fred Vunjabei wamekasirika. Tukasema basi sawa, labda pengine ni kweli sawa, hawajapenda. Labda atatutengenezea kitu kingine, kazi yetu iweze kufika, iweze kuwafikia watu. Maana point ni kuwafikia watu kazi. Watu wamfahamu huyu mtu ni nani.
Sasa baada ya hapo akawa amemute, akawa posti tena. Akaja kuposti kwenye story tena, aliposti kwenye story baada ya kumlalamikia, bwana hizo pesa sio kwamba tunaza kuchezea, sisi tunapambana na mwenye pesa sio mtu wa apende utapeli utapeli, apende kutapeli utapeliwa. Kwa hiyo tufanye kazi kama tulivyokubaliana. Hawakujibu chochote. Kesho yake ndo akaposti eti kwenye story. Kuposti kwenye story hilo ni kosa. Maana kwa lipo nje ya makubaliano yetu. Huwezi ukaposti kazi kwenye story. Tumekupa pesa, sio kazi uposti kwenye story. Makubaliano yetu kazi uposti kwenye posts za kawaida, Instagram posts. Na hicho kitu kimetuumiza sana.
Okay.
Kimetuumiza kwa namna gani? Kwamba sisi tulitegemea kwamba hiyo kazi angeipost, angeipush, sisi tungekuwa tuna muda wa kutosha kujiandaa kufanya video. Lakini mpaka sasa hivi hatujashoot video. Kwa sababu kwenye upande wa promo tumesha fail. Na pesa ambayo tulikuwa tumebudget ya promotion tumeamini tukaweka kwake Mwijaku, lakini yeye mpaka sasa hivi hakuna chochote kinachoonekana.
Okay.
Anaposti mambo mengine tu akidai kwamba hao wasanii wengine wakubwa sio nampa hela nyingi. Maana yule meneja yake anasema sijui watu wengine watu wa milioni, mimi kama watu wa milioni basi sawa, sisi turudishieni pesa yetu, nyie endeleeni kufanya kazi na watu wanaowapa pesa kubwa.
Okay, kwa hiyo aliposti mara moja tu.
Aliposti mara moja tu tena baada ya kuminyana, yani tumeminyana na pesa nishampa, tumeminyana kumtafuta, na kuna siku akapiga simu nikampigia, no, nilimpigia mimi Mrisho asubuhi. Kumpigia Mrisho ndo akampa Mwijaku ambaye ni kaka yake. Si mchezo, usijali, nitakuposti, usijali tena sasa naelekea kipindi leo tena, sikiliza nitakuposti. Nikasubiria hamna lolote. Nanipata. Akasema sijui nitakutumia clip, tumekaa hamna clip iliyotumwa.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni mtu wa, yani porojo porojo, anaongea ongea kudanganya kudanganya ili kwamba akuaminishe kwamba jambo lako litafanyika, lakini halifanyi. Anakula pesa afu ananyamaza kimya na post watu wengine tu. Unaona? Na ukiangalia nishampa pesa, maana wanasemaga mkono mtupu haulambwi. Na mimi nikajiongeza, okay, ni sawa, watu wanafanya kazi, hizi ni kazi zao. Wacha tumpe ambacho sisi tunaweza kukitoa. Lakini ameonyesha dharau. Ukiangalia sisi tunapambana, tuna malengo pia sisi. Tunatamani kufika hata huko. Hata sisi tunatamani kuwa na magari, hata sisi tunatamani kuonekana kwenye ma TV makubwa, tunatamani pia. Unaona? Sasa ikitokea mtu kama huyu ambaye anajiita DC, mpenda maendeleo, sijui kipenzi cha mama, sasa hivi anajiita kipenzi cha mama, alafu mwisho wa siku anaenda kutapeli vijana, vijana ambao wanapambana. Alafu anasema eti anatamani nchi iendelee, vijana waendelezwe. Unaona ni upuuzi huo.
Okay.
Yeah, bro.
Pole sana. Meneja, hii issue kwako bila shaka unaijua.
Naijua sana kwa sababu nilikuwepo mwanzo, yani mwanzo mpaka mwisho. Na sikumtegemea yani kwa jinsi alivyokuwa anaongea Mrisho mwenyewe ambaye ndo huyo mdogo wake ambaye ndo ana act kama manager yake. Yani it was like kama he was reporting everything from him kuja kutuletea sisi kila kitu. Utasikia nimeongea naye Mwijaku amesema hivi na hivi na hivi na hivi. Na kwa sababu mimi sikumjua vizuri kiukweli, lakini kutokana na maneno aliyokuwa anaongea nikajua hiki kitu bwana ni cha kweli, inawezekana kikafanyika. Lakini baada ya kumlipa ile hela alichokifanya, yani sikuamini, kwa sababu kwa kipindi kile tunampa hela sisi tuitegemea kuanzia ule muda tumempatia ile pesa atafanya vile alivyoahidi kama atafanya, lakini mpaka sasa hivi ni kama alivyoongea hapo, si mchezo. Hajafanya hata aliposti mara moja, na posti yenyewe ilikuwa ni Insta story tu, yani sio kitu ambacho ni kweli utasema uta appreciate kwamba kweli anafanya kitu, yani haikutokea hivyo kabisa. Kwa hiyo ndo concern yetu kubwa ni hiyo kwamba unapoingia makubaliano unatakiwa yale makubaliano yaheshimu. Na sisi tulimpa hela kwa sababu tuliamini kwamba huyu mtu anaweza akafanya kitu ili kupush kazi yetu, lakini hajafanya hivyo. Sisi ambacho tunakitaka, tunataka tu haki itendeke.
Si ni Bongo5 hapa kwema?
Kwema kwema, niambie.
Safi, mambo ni aje?
Fresh kabisa.
Ndio mnapiga kazi kinyama mzee baba.
Hmm?
Ndio mnapiga kazi sana, mko busy sana.
Ah, sana ndugu yangu. Mm.
Mambo yanaenda lakini.
Nashukuru Mungu.
Kumbe unafanya kazi na Mwijaku muda mrefu eh?
Eh,
Ni kama nani?
Mwijaku is my brother.
Your brother. Ni as manager ama personal?
Okay, baada ya mimi si ndugu yake, okay.
Oh, okay.
Nikawa namsaidia, alikuwa kipindi hiko kabla ya kuwa naye karibu, nikawa namuassist kwenye masuala ya kuwa script write, kuwa namsaidia kuandika script ya mahusiano.
Okay.
Then later ndo akaniambia, da mdogo wangu, can you really do this? Ndo akanipachika, tukaanza kufanya kazi pamoja. Baada ya kuona naweza, ndo officially nimekuwa manager yake.
Da, naona mafanikio mpaka mama anawataja. Kwamba mnaenda mbele sana.
Da, shukran sana boss wangu. Asante sana.
Sasa kuna issue sasa ikawa imetokea nikasema nikuulize kidogo ndugu yangu.
Mm.
Si mchezo unamfahamu?
Yeah.
Akawa analalamika amedhulumiwa na Mwijaku. Nikasema sasa mbona Mwijaku ni mtu mkubwa sana kwa vitu hivi? Alafu jambo mpaka linafika kwetu hivi tukasema sasa mbona itakuwa sio issue, tuwezi kulipeleka mpaka tuongee na wahusika tujue ilikuwaje.
Unajua kuna issue ambayo haijakaa sawa ni kwenye promotion. Kwa sababu si mchezo tulipanga tumfanyie promotion ya nyimbo yake. Ehe, mwanzoni tulikuwa tuna post nini, akanambia no, mimi nina kitu changu nakiachia mwakani ambao ni mwaka huu, naomba tukitilie nguvu. Sasa mwaka huu imefika, kuna vitu ambavyo kuna misunderstanding ilitokea baina yangu mimi na Mwijaku. Kwa hiyo kazi haikufanyika efficiently. Umeona? Sasa unajua watu wengine wanajaribu kumweleza mtu ambaye anammanage kuna moja mbili tatu aelewe. Kwa unaona hakuna neno vizuri. Kwa hiyo mimi nikasema hivi, basi kama inawezekana mimi ngoja nipige kazi zangu, nipate hela, nimtafute Simchezo nimrudishie, kwa sababu sijampa kitu ambacho anatarajia kukipata.
Okay. Kwa hiyo hela ikufika kwa Mwijaku.
Yeah. Eh?
Hela ikufika kwa Mwijaku.
Imefika. Tukataka kumfanyia promotion ya jambo fulani hivi. Kuna scenario alikuwa tunamtengenezea, lakini sasa kwa bahati mbaya hatukufanya kile kinachohitajika. Unajua kuna kazi zimeingiliana pa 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 pa. Sasa anaangalia uzito, anaangalia, mimi mbona hizi kazi uzito wake napata hela nyingi, hela ndogo.
Yeah.
Umeona? Sasa nikamwambia hebu tumalizane na huyu kwanza. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu havikukaa sawa, siwezi kuviongea direct. Umeona?
Okay.
Nikasema kwa mimi binafsi nikajicommit kwa kuwa sijamfanyia haki, nikasema mimi ngoja nifanye mishe zangu, mwezi wa pili nipate kiasi fulani, alafu then mimi nitamtaka Simchezo nimrudishie pesa yake, kwa sababu sijampa kitu ambacho alikuwa anatarajia kukipata.
Okay, sasa kwa nini unataka umlipe kama hela ilichukuliwa kwa ajili ya
Kwa sababu unasikia, mimi watu ambao nafanya nao kazi sawa, kuna mambo kwa mfano hajakaa sawa, naweza nikataka kukueleza labda my brother, kuna moja mbili tatu, hebu sasa hivi tusubiri, ama kuna moja mbili tatu, baadhi wanaelewa, lakini kwa mtu kama Simchezo hawezi kunielewa. Umeona? Na Simchezo mwenyewe aliona kuna tuanza kazi, japo kweli alipost kazi yake akaniambia tusubiri kwanza, huko mbele ndo kuna misunderstanding ilitokea. Kwa hiyo sasa mimi najua hata nikimuelezea hawezi, lakini pia Simchezo mimi nilitokea kumkubali sana kama mshikaji wangu. Umeona? Kwa hiyo nikasema nataka nitoe kabisa help ya maana nini nini. Umeona? Kwa hiyo sasa nimeona mtu anakupressure sana, wewe mbisho muda wote kuna hivi na hivi kuna hivi. Naambia naelewa anachokifanya, nipe space niweze kukaa nifanye kitu kizuri. Hasa unajua mtu muda wote anakupressure na kupressure na kupressure na kupressure mpaka alo jamaa huyu kazi yake ya moto. Kwa sasa ili mimi niondoe hiyo kitu, yani ile kazi ya moto si nini, mimi binafsi kwa sababu toka ilipotokea nimeshindwa kumjibu, sijui nimjibu nini. Kwa hiyo mimi binafsi nikasema ngoja inshallah nitamtafuta mwezi huu wa pili Februari, ambao kasa bwana.
Okay, tumemsikia manager huyu Mrisho, manager wa Mwijaku hapa anasema alikuwa ni manager wa Mwijaku na amekiri kupokea huo mtonyo na kuahidi kuirejesha hii. Lakini pia tutazungumza na Mwijaku kwa sababu mwisho wa siku inaenda kwenye maisha ya Mwijaku na kwenye brand ya Mwijaku na itaenda kumchafua Mwijaku. Kwa hiyo inabidi aliplay part yake ili swala liishe vizuri sana. Bana, tumemsikia huyu ndugu yako hapa Mrisho kwamba anafanya mchakato wa kurudishia wewe hela. Una lipi la kusema sasa?
Kwanza kabisa mimi najua hapo ameongea tu. Ameongea tu kwa sababu ni wazee wa tantarira nyingi sana, wanaongea ongea porojo nyingi. Unanielewa? Kwa sababu kama ulikuwa una lengo la kurudisha hiyo pesa, ungenipigia mimi, ungeniambia. Kwa sababu ungeniambia mimi nisingefika hapa. Umeona? Tumepoteza muda, mimi nilikuwa nipo Tanga, nimefunga safari nimekuja mpaka huku, gharama hizo. Kwa kama ungekuwa umeniambia isingefanya hivyo. Ushaona? Kwa maana yake umeshadharau tangu muda. Na ninajua hapo ameongea kwa sababu amejua tumefika kwenye chombo cha habari. Na ndio maana ameongea vile kuonekana kwamba yupo sawa, lakini najua hatorudisha hiyo pesa.
Okay.
Kwa sababu ndio mtindo wao, washafanya sana haya mambo. Na mimi naongea hivi kwa uchungu kwa sababu najua sio mimi peke yangu, wengi washaumizwa.
Okay.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo lengo lako tu ni mtonyo urudishwe, si ndio?
Mtonyo urudishwe, jifanya hapa naongea lakini najua hatorudisha. Mimi nataka mtonyo urudishwe na huyo Mwijaku hajue kwamba amemdhulumu mtu ambaye sasa hivi hakubali tena kudhulumiwa. Mimi nishadhulumiwa sana na watu. Unaelewa? Yaani nadhulumiwa mpaka mtu anachoka. Unaelewa? Wawekezaji kama hawa wanakuja wanachoka sasa.
Okay.
Nitadhulumiwa mpaka lini sasa? Kazi hazionekani, nadhulumiwa kila siku tu.
Yeah, kweli. Okay, haiwezekani hiyo. Okay, meneja, tumemsikia kijana hapo huyu ambao alikuwa ana act kama alikuwa ni meneja wa Mwijaku na amekiri mtonyo aliuchukua na ni kweli, na kuna misunderstanding zimetokea, lakini anaahidi kuilipa. Wewe unasemaje? Tayari ameshaharibu michongo yote ambayo mlikuwa mmeipanga.
Yaani hapo msimamo uko pale pale kwamba hiyo hela inabidi irejeshwe. Hatupokei ahadi nyingi nyingi kwa sababu tayari kashatuahidi kitu ambacho hajatimiza. Kwa hiyo hatuhitaji ahadi sana, tunachohitaji ni kwamba arudishe hela.
Naona umeishika mitandao ndugu yangu, kila siku na jipya wewe. Kabisa kabisa, wewe ni kipenzi cha mama.
Au unajisaulisha
Nijisaulishe vipi wakati kila kitu najua mipango yote?
katika watu milioni 65 siku ya kuzaliwa kwa rais wetu mpenzi Mama Samia Suluhu Hassan amemuona DC Mwijaku kama kijana ambaye anawajibika na ni mzalendo wa kweli, na amemesha, sio jambo dogo mdogo wangu.
Kubwa sana. Kila mtu anaijua.
Katika maendeleo makubwa, uwekezaji mkubwa uliofanywa, Mwijaku aliona fursa akaenda kukata keki kwenye daraja la Tanzanite Selander.
Kabisa. Na ile ameiona ile pia, ameiona na ile.
Jambo kubwa sana. Au una wewe vipi unaniuliza taarabu Pemba hapo kuna Mwijaku? Mimi ni mtu ambaye ni professional, mimi sifananishe na hizo kelele zenu. Hawajui wakati gani wa kuongea, hawajui wakati gani wa kuisupport nchi. Sasa hivi nchi inatakiwa kupewa support. Tupo kwenye high peak ya development.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Hivi Mwijaku, hivi ulikuwa na meneja anaitwa Mrisho? Bado ni meneja yako, ni meneja yako ama?
Eh.
Ah, sasa nimepata kesi ndugu yangu hapa kwamba amemdhulumu mtu 500,000.
Daktari nani huyo?
Yule msanii wa Tanga yule. Si mchezo.
Msanii gani wa Tanga?
Si mchezo.
Mtanzania hebu sijapata taarifa.
Na wewe uliposti kitu chake. Nakwambia kulikuwa na issue, wewe unatakiwa uposti.
Msanii gani huyo? Hebu niambie, maana mimi nina mtu niliomba nimposti, niliposti.
Anaitwa si mchezo. Ndio itakuwa labda ndio huyo. Maana mwenyewe analalamika, anasema makubaliano ilikuwa ni kupostiwa kwa mwezi mzima. Sasa anashangaa amepostiwa mara moja ikawa ndio imekwisha hapo.
Hapana.
Sasa wanakupaka matope Mwijaku tapeli. Nikamwambia Mwijaku yupi?
Sishangae kila mtu akitaka kusafiri na upepo wangu. Vijana wakati wao. Sasa unajua bila Mwijaku utafanya?
Lakini dogo namfahamu.
Hapana, sina kumbukumbu. Mimi wanaombaga misaada mingi sana kuposti, hasa nyimbo.
Sasa linapotokea swala
Ndio maana sijajua yupi, hebu nitumie nimwangalie.
Sasa linapotokea jambo kama hili uone kama anakuchafua ndugu yangu kweli. Maana nani amekubali kweli meneja yako kwamba hiyo kazi aliipokea na walikubaliana hivyo.
Nani? Sijajua. Ngoja mpaka niangalie, nitumie namba yake au nitumie picha yake nimwangalie.
Okay, lakini kama ikitokea hivyo si wewe si jambo dogo kwake ili unalimaliza tu ile.
Yaani ndio maana nataka mimi niangalie, nimwangalie ni yeye ni nani au nimpigie mimi.
Okay. Basi sawa, limeisha hilo, nakufuadia sasa hivi.
Haya, nifuatie.
Na tumemsikia Mwijaku naye tuweze kuzungumza naye kuhusiana na huyu dogo na huenda kuna ukweli ndani yake kama ulivyomsikia yeye anajaribu, lakini ukweli upo ndani yake, na hata ulivyomsikia najua ataongea na litafika huko. Sisi kazi yetu ilikuwa ni kubalance kwa upande zote, tuzungumze na huyo meneja Mrisho, lakini pia tuzungumze na Mwijaku. Lakini kikubwa zaidi dogo anasema tunataka nini?
Nataka pesa irudi, pesa irudi.
Pesa irudi
Yes, pesa irudi, porojo porojo ahadi hatuhitaji sisi.
kabisa.
Naona hapo anajisifia sifia, sijui Mama Samia, sasa Mama Samia, sasa Mama Samia. Kama Mama Samia anakutambua unakuwa na kesi ndogo ndogo kama hizi.
Okay.
So kwanza unamvunjia heshima Mheshimiwa Rais.
Okay.
Anamvunjia heshima mama yetu.
Meneja, unalipi la kutumshamsikia Mwijaku hapa na alifuatilia hilo swala. Wewe
Anashangaza kwa sababu jinsi anavyoongea ni kama issue haijui, na yeye anasema anamwakilisha Mama Samia. Anahitaji jina kubwa sana ambayo hajui maana yake. Mama huyo ni mama wa nchi. Unapoongea na media ukaongea kitu ambacho ni cha ovyo kama hivyo, ukakataa tu mambo za ukweli, wakati huku mgongoni kwako unajifanya kama umeibeba Tanzania, ni makosa makubwa sana. Anachotakiwa kufanya ni kwamba awe mkweli. Unapokubali kufanya kitu, fanya kitu, uwe mkweli.
wewe watafute.
Watafute na atutafute sisi, na pia kama sio tutafuta tu hela yetu irudi. Cha msingi ni hata asipotutafuta anaweza akatuma hata kwa simu.
Hela.
Yeye mwenyewe anajua, anaelewa. Hapo amekataa tu kwa ajili ya media, lakini analijua jambo lilivyo kama lilivyo.
Na hawa ndugu zangu wamesema wana dokumenti zote, yani kila kitu wanacho na shahidi nini, chati zote, posti za Mwijaku zote zipo. Kwa hiyo kama kuna chochote na nini, jamaa wamesema wana taarifa zote, kwa hiyo wataendelea kuzitoa siku hadi siku mpaka wapate pesa yao. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma kamera naye Brian. Shukrani sana wazee.
Shukrani sana, asanteni sana kwa support, asanteni kwa kunipokea na kusikiliza jambo langu. Nashukuruni sana kwa kweli.
Unajua soon bado upo da, tutazungumzia issue project zako bwana.
Yes, Bado nipo Dar es Salaam. Yes, bado.
Basi sawa, acha kwanza ilipite basi.